Basi bana, ndio hivyo, mimi nilitoroka. Toka tuko mbali na pale nyumbani. Mtu ambaye aliyekuwa anatamani sana kwamba niwe mpenzi wake akawa ananitafuta alafu hanipati. Amehangaika huku na kule hawanipati. Imefika mida ya jioni, mama akawa anajiuliza mbona sirudi, simu yangu haipatikani. Timu alitoka huku alipokuwa akaenda mpaka pale nyumbani kwetu. Ameenda pale kumuulizia mama kuhusu mimi. Akaambiwa kwamba mimi sijarudi bado. Hajarudi mpaka sasa hivi? Mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu sio kawaida yake kukaa mpaka sasa hivi. Okay. Hebu ngoja mimi nitoke nitarudi. Timu alitoka pale nyumbani na moja kwa moja break ya kwanza ilikuwa ni pale kwenye eneo ambalo analofanyia kazi Zube pale. Alijua atanikuta pale, akakuta pamefunguliwa. Akauliza, huyu jamaa hapa yuko wapi? Nani Zube? Huyu ambaye anakuaga hapa siku zote. Huyu jamaa bwana ametoka na sidhani kama ni mtu wa kurudi leo wala kesho. Kwa nini unasema hivyo? Of course ameniambia anasafiri, kuna namna fulani aliniachia kwa mazingira fulani humu. Kwa hiyo ndo maana nasema siamini kama anarudi leo au kesho. So labda umtafute kwenye simu yake. Hebu nipe namba yake ya simu. Basi akapewa namba yake ya simu, namba ya Zube pale. Kaichukua, kajaribu kuipiga simu ya Zube haipatikani. Mimi hapo nawaza tu muda ambapo utakapofika sasa ule muda wa mimi kwenda kupigwa mjegeje ule. Ushaona hapo mimi nawaza. Na hapo sasa niko na Zube, hamna namna ambapo naweza nikamkwepa bwana. Wakanicheki pale mpaka ikafika usiku, mama huko nyumbani kichwa juu juu. Zube hapatikani, mimi sipatikani. Mama akarudi, Timu akarudi pale nyumbani akamwambia mama huyu hajarudi, akamwambia, akaambiwa hapana. Hofu yangu ni kwamba asije akawa yuko na yule kijana, kwa sababu yule kijana ambaye nilimuona naye pale, nilikuwa namuona naye, simuoni yule kijana naye pale na namba yake naye haipatikani. Ni yupi huyo? Yule kijana pale anayetengeneza, namuona anatengeneza simu pale mbele. Kwa Zube huko itaku. Na hisi jina hilo hilo ndo nimeambiwa hilo hilo. Basi ngoja tusikilize, akirudi hapa itabidi leo akiona cha moto. Nitamsema inavyostahili. Nitamsema kweli. Yaani naomba Mungu tu awe yuko salama, alafu arudi hapa. Ndipo atakaponielewa. Atanieleza vizuri alikuwa wapi na ni nani kamfundisha hizo tabia. Yaani mama hizi tabia huyu sijui amezianza wapi, lakini mama nilikwambia toka mwanzo kwamba kuna mazingira namuona sio, ukaniambia utaongea naye. Baba, niliongea naye. Lakini si unajua umri wake ule, umri wake wa kuvunja ungo una mambo mengi sana. Okay basi mama, mimi ngoja niondoke afu nitakupigia baadaye uniambie kama amerudi au vipi. Au akirudi tu niambie. Hamna shida baba, mimi nitakwambia. Timu aliondoka pale, akamwacha mama yangu pale. Kila saa mama alikuwa akisikiliza mlangoni kama pengine kuna mtu atafungua mlango aingie, lakini sikurudi nyumbani siku hiyo. Tena sikuwepo hapo kabisa. Mahali tulipoenda kulikuwa na umbali kama masaa 3 hivi kutoka pale nyumbani. Ilikuwa ni wilaya jirani. Kule sasa siku ya kwanza ile pale ndo niko sasa ndani ya guest. Niko ndani ya guest house. Hapo Timu alishafanya utaratibu wa kupata chumba siku hiyo hiyo. Na ni Zube ashafanya utaratibu wa kupata chumba. Ashaongea na dalali, ashaambiwa bwana kesho hiyo asubuhi kukipambazuka afike akaangalie chumba mahali kilipo. Nakwambia tulikuwa hai hai. Haya. Ikafika sasa usiku hapo nikawa ndo niko sasa ndani nasubiri sasa kusikilizia dawa ambayo nitakayoipewa. Zube ameondoka na madawa yake yale ambayo aliyokuwa na meza ya kutuliza maumivu. Nikaa mimi namuonea huruma, namwambia tu pole. Nikaa ananiambia asante, hamna shida. Yaani kitu pekee ambacho mimi ninachokihitaji Ni mimi kuwa na wewe. Haya maumivu yote ninayoyapata haya ya mwili hayaniumizi kama maumivu ya rohoni ya kukukosa wewe, lakini ili mradi niko na wewe, mimi nitapona hata hamna shida. Niambia pole mwaya, nimekusababishia matatizo, mimi sijawahi kumpenda yule mtu. Anashukuru, mimi nafurahi sana jinsi ambavyo niko na wewe ndani yako, ndani hapa. Kikweli huwezi jua tu kwamba ni namna gani Leila moyo wangu unakupenda. Nimeamua hata kuacha kazi yangu kule nije nianze kazi upya huku. Kwa sababu yako wewe. Sikuwa tayari kukupoteza hata kidogo. Mimi mwenyewe ninakupenda sana. Nilijua kwamba una upendo wa dhati. Nilijua kwanza utanichukia baada ya kuletewa vurugu na Timo. Lakini nimeona bado una upendo mkubwa sana kwangu. Nisingeweza kabisa kukaa mbali na wewe. Kuliko niweke mbali na wewe ni bora hata angeniweka mbali na hii dunia. Mimi naona kama Leila wewe ndio kila kitu kwangu. Na kila kitu ambacho nitakifanya huku duniani nitakifanya kwa ajili ya wewe Leila. Ninaomba tu kitu kimoja. Lei, usije ukaumiza moyo wangu. Usije ukaumiza moyo wangu hata siku moja Leila. Nimekusubiri sana ili siku moja niweze kuwa na wewe. Sasa hivi uko karibu na mimi zaidi, nashukuru Mungu, lakini nakuomba usije ukaumiza moyo wangu. Nakupenda sana Leila. Nakupenda pia Zuberi. Umenifanya nizidi kukupenda zaidi sana baada ya kuona kwamba una upendo ambao haubadiliki hata kama ni wakati wa mabaya. Laiti kama ungelinichukia baada ya wewe kupata matatizo ya ugomvi na Timo, ningeliamini kabisa kwamba upendo wako ulikuwa sio upendo wa kweli. Na kuahidi kwamba kamwe sitaweza kukuacha na kamwe sitoweza kukuumiza. Ninachofurahi ni kwamba nimekutunzia usichana wangu na naamini kwamba wewe ndiye utakayekuwa mtu wa kwanza kuutoa. Unaongea hayo maneno ni ya ukweli Leila? Ni ukweli kabisa. Kweli kabisa, katika njia zako hujawahi kukutana na mwanaume? Sijawahi, hata busu la kwanza la ukweli umenipiga wewe. Basi tutaona kadiri muda unavyoenda. Naamini ukipona utanifungua na utaamini kwamba nilichokuwa nakwambia ni ukweli. Mimi siumwi kwenye upande huo. Huumwi na kati unaumwa hapo sasa hivi. Meno sui meno yameumizwa sui nini mikono. Ni kweli vilivyoumia ni mkono, lakini mashine yangu iko salama kabisa. Kwa hiyo unataka kusema kwamba unataka ufanye mechi na mimi? Yeah. Upande wa mechi mimi niko vizuri kabisa. Kama unaniona niko majeruhi, lakini ni sawasawa tu kwamba ni mchezaji anacheza uwanjani alafu kucha ya kidole cha mkononi alijikata wakati anakata kucha, basi akajikata. Ni jeraha dogo ambalo haliwezi kumfanya mtu asicheze mechi kabisa. Majeraha yangu nilionayo yako sehemu nyingine, lakini sehemu inayohusika na mechi iko vizuri kabisa, haina tatizo. Ndio maana nikiangalia hata kaka kidevu kako aka hapa akawa ananishika kidevu pale. Kidevu kako aka kazuri sana, natamani nikabugia mdomoni nikalambe. Usiwe na haraka.
Muda ukifika utapata kila kitu, lakini naomba nikuombe kitu kimoja. Hebu niombe hicho kitu unachosema unataka uniombe. Naomba usije ukaniumiza. Kukuumizaje? Kwenye mambo yako hayo ambayo unayotaka. Naomba usije ukaniumiza mimi. Siwezi nikakuumiza. Nitatumia ujuzi wangu kuhakikisha kwamba nakuacha ukiwa salama. Sitakuumiza hata kidogo. Niliambiwa kabisa kwamba inaumizaga na inatesa mechi ya kwanza. Sasa sijui ni kwa sababu wachezaji hawajazoeana au kwa nini, lakini mimi nimeambiwa kwamba inauma. Na nikakwambia? Niliambiwa na mwana shoga yangu. Aliniambia pia Zaina. Mlikuwa mnaongea nini mpaka wakakwambia vitu kama hivyo? Tulikuwa tunapiga tu story, wakawa wananiambia kwamba wao walipokuwa wanaanza ilikuwa inauma mechi ya kwanza, lakini walipozoea ndo ikawa haiumi. Inaelekea watu ambao waliokuwa wanacheza nao mechi walikuwa wanawafanyia kwa kuwakomoa, lakini mimi siwezi nikakufanyia hivyo kwa sababu nakupenda. Mechi yetu itakuwa mechi ambayo kila mmoja ataifurahia, kwa hiyo hata usiwaze. Utakaponipa mechi yako, naamini hata vidonda vya mwili wangu vyote vitapona. Zube, acha maneno yako bwana. Unajua wewe unaongea hapo unanichekesha, lakini mimi naogopa maumivu ya muda huo. Usio ukaniumiza wewe. Narudia tena, ukiniumiza mimi nakuchukia milele. Na mimi sihitaji unichukie. Kwa hivyo nitajitahidi sana sana ili mradi tu nisije nikakuumiza. Sawa Lei? Sawa. Basi bana msikilizaji, tukapiga story pale, tukaingia katika bafu la chumba kile, tukaoga, tukamaliza, tukarudi pale. Mimi pale nikawa naona aibu hivi, nikawa nimechukua nguo zangu nikaanza kuvaa. Akaniambia mbona sasa unavaa nguo? Nikamwambia sasa nataka tulale. Ah, hapana, hauwezi kulala na nguo bwana, weka hizo huko pembeni. Ha, yani kwa mimi nikae nikiwa sijavaa nguo? Ah, wewe usivae, wewe funga tu kanga. Hamna shida. Mimi nilikuwa naogopa pale kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, afu sasa yule mkaka kweli kabisa Zube ananiambia mimi nilale eti nikiwa sijavaa nguo, we. Akawa ananiambia katika mechi hii huwa kuna jezi maalum za kuvaa. Sio hizo, huwezi kuingia uwanjani ukiwa na track suit, haiwezekani. Ukawa unaingia umevaa eti sijui suti, tena bora hata track suit, umevaa suti lako la kawaida, kaunda suti, alafu eti ndo unaingia nayo uwanjani, haiwezekani. Kuna nguo maalum. Kwa hiyo kama hapa sasa hivi nguo yenyewe ya kuvaa hii hapa. Basi akachukua kanga pale akanirushia, eti hiyo ndo jezi. Nikamwambia okay. Nikaifunga pale, nikaondoa zile zingine ambazo nilikuwa nishaanza kuvaa, nikapanda zangu kitandani nikajilaza. Akawa sasa yeye ananiangalia tu pale. Amekaa bado ananiangalia jinsi ambavyo nilivyojitupia kule kwenye kitanda nimelala. Nilikuwa nimelalia tumbo. Kile chungu changu nilichobarikiwa kikawa kiko juu hivi kabisa, chungu kile. Nikijitikisa kidogo hivi kinacheza, kinacheza, kinacheza kweli.
Chungu hicho, nilikuwa nimejaliwa chungu bwana. Nilikuwa naona jinsi ambavyo kila mahali nilipokuwa nikipita, jinsi ambavyo wanaume walivyokuwa wanakodolea macho. Walikuwa wananitolea jicho, wananitolea jicho kweli kweli. Basi bwana, kidogo pale naye akapanda pale, nikakuta yeye amepanda pale, kwanza akaondoa nguo zake zote, akabaki kama alivyozaliwa. Mungu wangu. Niliogopa. Nikasema, he, ndo nini hiyo? Nikawa naondoa macho yangu nisione. Akaniambia hamna, hapa ni kulala tu. Nikamwambia sawa. Kapanda kitandani kulala. Nikawa naogopa pale asije akanigusa pale, mimi mwili wangu unatetemeka. Natetemeka, naogopa hiyo ganzi ambayo niliambiwa nitapigwa na kama ambavyo kina Zaina walivyokuwa wananiambia. Jinsi ambavyo akina shoga yangu mwana walivyokuwa wananiambia kwamba walijisikia kama mtu ambaye amewakata na panga. Nikawa naogopa, naogopa tena. Lakini nikasema hamna shida, maji nishayavulia nguo lazima inabidi niyaoge. Mimi nikapanda zangu kitandani. Nikaa niko zangu pale kitandani, nilikuwa nishapanda, akachukua shuka pale akajifunika pamoja. Nikaa nimetulia zangu pale, na sijui na yeye alikuwa anajua kabisa kwamba mimi ni mwoga. Akawa hajanisogelea, hajanigusa chochote kile. Hapo simu zetu zote hazipatikani. Tunajua ni utulivu, tulivu kabisa. Akawa ananiambia geukia huku sasa nikwambie kitu. Nikamwambia mimi naogopa kukuangalia. Acha bana mambo yako Leila. Unaogopa kitu gani sasa? Kama unataka nigeukie huko ukazime taa. Sasa nikizima taa nitakuonaje? Acha kuniogopa bwana. Kama uzimi taa mimi wala. Akashuka Zuberi wa watu huyo, akaenda akazima taa. Kazima akarudi pale, akaniambia ageukia basi. Nikamwambia we, na ile giza lote hili. We mimi naogopa. Giza lote hili hapa. Kawashe taa. Akaniambia sasa wewe si ndio umeniambia kwamba nikazime? Siwezi kukaa na giza lote hili, mimi naogopa. We uje unifanyie vitu vyako hapa. Washa taa, washa taa. Kama washa taa mimi natoka hapa. Akawa naongea kana kwamba najua pa kwenda hivi nikitoka hapo. Basi akaona sio shida. Zuberi wa watu bana, siku hiyo nilikuwa namfanya kama mtoto mdogo. Akashuka kitandani akaenda akazima taa, akarudi kitandani. Amejilaza pale. Sasa yeye akaanza kunisogezea mikono yake, akamwambia wewe acha bana, mimi sitaki, usiniguse. Usiniguse kabisa. Wewe mimi mpaka pale ambapo nitakapotaka nitakwambia. Akaniambia wewe kwamba ukitaka wewe ndo utaniambia, wewe huwezi ukaniambia bwana. Nitakwambia, mimi ndo nimekwambia, sasa wewe niache mimi nigeukie huko. Nikageukia zangu kule upande wa pili. Sitaki hata nisogelee. Kimya. Nimegeuka zangu kule. Sasa nahisi alijua kwamba mimi nimeingiwa na uoga, akaanza kuniletea story ambazo alikuwa ananipigisha story ili niweze kusahau ile je tukio ambalo linalokwenda kutokea. Akaniambia, hivi unajua kwamba kule nyumbani sasa hivi wanakutafuta kweli kweli? Nikamwambia ndo hivyo kweli, yani unavyoongea najua mamangu huko karoho juu juu anahangaika kunitafuta huko vibaya mno, lakini atajua mwenyewe kwa sababu alikuwa anataka nikabidhishe kwa Timo, eti mara nisui niende huko kwa Timo. Unajua nilikuwa nataka na mimi nikuulize, lakini nikaona kwamba tuondoke kwanza afu ndo nitakuuliza. Unataka niulize nini? Nilitaka nikuulize kwamba yule Timo alishakuja kujitambulisha nyumbani au ajitambulishe wapi? Yaani sio kwamba amekuja kujitambulisha rasmi nyumbani, lakini issue ni kwamba kilichotokea ni kwamba Timo amezoea kuja nyumbani. Sasa amekuja nyumbani, ananichukulia, sijui anaongea na mama vitu gani, ananichukulia kama mimi ni mpenzi wake. Siku moja nimepita kazini kwake kule, akaanza kutambulisha tu kwamba mimi ni mpenzi wake, kitu ambacho mimi sijawahi kukubaliana naye. Sasa jana juzi ndo akawa anataka tu sijui niende na yeye Huko sijui akanionyesha kazi gani sijui nini, afu mama naye akawa amekubali. Ndio maana nikakwambia lazima tuondoke. Nikasema tuondoke ili kusudi mimi nisiende naye kwa sababu mimi sitaki kuwa na yeye. Kwanza alinikasirisha alivyokupiga kule. Ah, kwa hiyo kumbe nyumbani anafahamika. Anafahamika ndio, lakini sasa hafahamiki kama, yani anafahamika kwa mama, lakini sasa mimi sijakubali. Mimi sijakubali. Yeye anaongea na mama, akija kwangu mimi nakataa, alafu anaongea na mama afu ndo anataka eti kwanza mimi tu. Ndio maana nimekataa, nikaona mimi bora niondoke. Mimi siko tayari kulala na yeye. Okay, usiwaze bana, mimi nashukuru sana kama umekwepa mambo yote hayo kwa ajili yangu. Mimi nashukuru, tuendelee kwa wote. Na Mungu asaidie sana, siku moja tufunge ndoa. Nikae na wewe kama mke wangu, nitafurahi sana Leila. Hata mimi nitafurahi. Hivi baridi hapa ndani wewe hauisikii? Naisikia jamani. Kuna baridi jamani, kipupu hichi cha hatari jamani. Yaani baridi imezidi kule. Yaani kutoka tu nyumbani mpaka hapa, lakini baridi la huku la hatari kweli yani. Ndio hilo hapo sasa. Ungesogea kwa huko nikufunike vizuri. Ah, kweli. Bwana we, singajisogeza upande wake akanifunika kweli. Nikaa nimebaki nimegeukia huko. Tunapiga tu story, nasikia tu sauti yake jinsi ambavyo inapenyea hapa kwenye masikio yangu hapa ikiwa inatokea huko nyuma. Akawa amenikumbatia vizuri pale. Kwa hiyo chungu changu kikawa kiko karibu na fimbo yake. Tukawa tunaendelea kupiga story. Nikaanza kuona mikono yake ikianza kutaradadi katika mwili wangu. Mara iende kwenye kifua, nikistuka kidogo anaacha, anatulia, anajifanya kama alikuwa hajamaanisha kama alikuwa anataka kunishika. I say Zube alikuwa mtaalamu bwana. Akawa anaipeleka sasa ile mikono yake kwa utulivu, utulivu, utulivu sana. Kiasi kwamba mpaka ile hofu ikaanza kunipotea. Akawa anapeleka mikono yake mpaka kwenye kifua changu na kushika zile vile vinani vyangu vile, vitunda vyangu vile, akawa anavishika vile vitunda vya kifuani. Hey, sasa mimi pale vile unajua mara nyingi vilikuwa vinaniwasha washa. Sasa nilivyokuwa navishika vile, nikawa nasikia hali fulani hivi. Nikawa namuondoa mikono. Mikono yake akawa sasa anaendelea kuipeleka katika maeneo ya kifua, kuipeleka wapi? Taratibu. Sasa mikono yake kwa sababu ilikuwa iko ndani ya shuka na pale kulikuwa na baridi, kwa hiyo kukawa mikono yake imekuwa ya moto. Akawa sasa ndo anaipeleka kuipeleka kwenye mwili wangu kila mahali, mara tumboni, mara wapi. Sijui alifanya fanyaje, ile kanga ambayo nilikuwa nimeivaa ikawa imeanza kuondoka mwilini mwangu. Nikakuta yani alikuwa anatumia utaratibu sana kiasi kwamba hata ilivyokuwa inahama nilikuwa kama sielewi. Baadaye nilijikuta nikiwa nimejifunika na shuka peke yake. Akanikumbatia pale kutokea kwa nyuma tulikuwa tumelala, afu akanyamaza kimya. Akawa sasa pale ni kama ameona kabisa kwamba ameniweka kwenye 18 zake, afu sasa akaendeleza story. Pigisha story pale, nilipigisha story mara za kuchekesha, mara nini, mara ananieleza hivi vile. Baadaye nilivyokujikuta kwamba nimezidiwa kabisa, sababu na mimi alivyokuwa anafanya vile na mimi nilijikuta hisia zangu ni zilikuwa zimepanda sana. Akaanza kunipigisha story zinazohusiana na mapenzi. Akaanza kuniambia hivi, Leila, utajisikiaje siku moja kama tulivyokuwa tumelala hapa, siku hiyo itakuwa ndo tunalala hivi siku zote za maisha yetu baada ya kufunga ndoa? Utajisikiaje? Utajisikiaje kwamba yani jinsi ambavyo tulivyo hivi na joto ambalo tunalopeana iwe kwamba ndio maisha yetu sasa siku zote? Nitajisikia raha. Utajisikia raha? Wewe utaona raha? Mimi nahisi nitakuwa na raha mara tatu zaidi yako.
Hapana, labda mimi ndo nitakuwa na raha zaidi. Kwa nini unasema hivyo? Wewe nini umesema hivyo? Nimejiona kwamba mimi nitakuwa na raha sana kwa sababu nakupenda sana. Hata mimi hivyo hivyo nimeona kwamba nitakuwa na raha kwa sababu acha bwana. Alinigusa pale. Nikastuka pale. Akaniambia basi. Basi bwana. Kumbe nimekugusa boss, basi pole. Acha mambo yako bwana. Tulale kwanza, afu mimi sasa hivi nishaanza kupatwa na usingizi. Sasa kwa nini unaamua kulala mapema hivi? Au kwa sababu una mawazo sana? Hapana. Sema tunataka nilale. Si unajua? Msikilizaji, Zube akaenda na mimi taratibu we. Baadaye nikajikuta kama nimepitiwa na usingizi hivi. Nilivyopitiwa na usingizi wala hata kupata shida. Alinivuta tu kidogo hivi upande wa pili, kunielekea kwake, alafu akiwa yeye yuko amerudi nyuma kidogo. Kwa hiyo nikawa nimelala, nikawa nimetazamia juu, usingizi hapo mimi nakoroma. Haya jamani. Nilistuka kukuta mtu ambaye yuko juu yangu. Ndipo pale nilipostuka baada ya kukuta kwamba kuna vitu nasikia kama vinaanza kunigusagusa katika mazingira yangu ambayo ni mazingira ya hifadhi ya taifa. Kidogo pale nilivyostuka, akatulia kama hamna kitu anachokifanya. Akawa sasa amejilaza tu pale, ametulia hivi, ameweka shavu lake, amelileta, ameligusanisha na shavu langu moja hivi. Afu mikono yake iko kwenye mabega yangu, akatulia kimya. Na mimi nilijikuta nikisikia raha fulani hivi kutokana na ile joto, afu kulikuwa na baridi. Kwa hiyo nikawa nafurahi kupata ile joto pale. Sikujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kina, yani niseme sikutarajia kama ni kitu gani cha hatari ambacho kingefuata mbele yangu. Alikuwa yuko katikati ya shamba la bibi. Nilikuwa nasikia kitu ambacho sasa kinaanza kunigusagusa. Nyoka wake yule alikuwa anaanza kugusagusa katika maeneo ya shamba la bibi. Lakini kwa sababu alikuwa yuko juu juu hajaingia ndani, basi mimi nikawa na enjoy tu, napata raha. Nikaanza kukumbuka ndoto ambayo niliyoiota siku moja nikiwa niko nyumbani, ndoto niliyoiota kuhusiana na Zuberi. Niliona kabisa ile ndoto it's going to be true, inaenda kuwa kweli. Jamani, sijui alifanyaje. Sekunde hazikupita ngapi, nilisikia maumivu makali kama mtu ambaye amenipiga panga. Nilipiga yowe pale. Akaniambia tulia bana pale, akachukua mto pale akaniweka ule mto akauweka usoni mwangu. Akaniambia tulia. Jamani, nilianza kujaribu kumsukuma huko na kule, lakini wapi, sikufanikiwa kabisa kumtoa. Sikufanikiwa bwana. Alijikaza mle mle, nikakuta amejikaza, amenishika kwa nguvu pale pale. Kidogo nikaanza kusikia vitu vya moto ambavyo vilivyokuwa viko vimeenda huko katika eneo halisi la bibi. Nilimwambia umeniua, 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 umeniua Zuberi. Umeniua. Akaniambia nyamaza bwana. Hamna mtu ambaye amekuua bwana, pole. Sasa pale alipopona pale akakaa pembeni pale. Jamani, kaliangalia linyoka lake jamani. Kumbe linyoka lake na lenyewe likubwa vile vile. Kama linyoka lile ambalo analolifuga yule Timo. Linyoka lile niliona ni kubwa sana, nikajiuliza Mungu wangu, hilo ndo lilikuwa liko kwenye shamba la bibi. Hi! Linyoka lirefu afu linene. Afu limeshika muda huo mimaji maji. Jamani, mimi moja kwa moja niliinama na kuangalia huko kwenye shamba la bibi kwamba pako salama. Hapakuwa na usalama ise. Niliona bidamu tu ndo zilikuwa ziko pale. Nikasema kweli hapa ise shamba la bibi limekatwa nyasi, badala ya nyasi zitoe maji zimetoa damu. Niliumia pale. Akachukua vitambaa pale na kuanza kufuta katika eneo lote ambalo alilokuwa limeharibika. Nikamwambia niachie huko. Niache huko, ninajuta sana kuja huko.
Najuta sana huku. Nikawa sasa mimi pale ninahangaika kushuka pale kutoka pale kwenye uwanja ule ambao tulikuwa tunachezea mechi. Nikawa natoka pale naelekea sasa kule bafuni, huku nikiwa namwambia umeniua, sijui kama mimi nitaendelea kuishi jamani. Sikujua kama wewe utaona ndo kitu nataka hicho hapo. Nilikuwa nakuheshimu lakini kumbe wewe ni mtu mbaya, unataka kuniua jamani. Nikawa nalalamika pale, akawa ananiambia nyamaza bwana. Nyamaza bwana, na hujui kabisa kuna watu wengine huko bwana na unataka uniuze. Unajua ukiongea sana hapa tutakamatwa. Mama yako anaweza akawa anatufuatilia huko na kina Timo. Alivyosema vile nikaona bora niwe mpole, nikaingia zangu bafuni. Eti anakuja. Akakuja pale anaanza kusukuma mlango ule, mlango wa ile bafu ulikuwa ni mlango ule wa kioo hivi. Ni tinted fulani hivi. So unajua zile rangi zinakuwa kama za kijani, nyeusi, nyeusi hivi zimejichanganya, hauoni ndani. Unaona tu kama kivuli cha mtu. Akaanza kusukuma, wewe, nikauloka kwa ndani, nikamwambia wewe, niache huko, unakuja unamfuata nani? Nikajitia maji pale kuoga. Maji nilikuta yanauma. Yakifika kwenye shamba la bibi panauma. Yaani shamba badala lifurahie kumwagiliwa linaumia. Nikamaliza pale nikawa kwa shida shida hivyo kutembea hapo na chechemea. Nikarudi zangu pale, akaondoa yale mashuka ambayo yaliyokuwa pale akayaweka pembeni, akachukua shuka ambazo zilizokuwa ziko kwenye begi lake akaweka pale ili ndo tuzitumie. Mungu wangu. Ndio hivyo, Zuberi alikuwa tayari ameshaharibu mambo. Tayari mimi si msichana tena, nishakuwa mtu mzima. Akawa ananiambia pole sana, sijui nini, ananisogelea, nikamwambia sitaki uniguse, sitaki uniguse. Nilimkanya pale nikamwambia mimi sitaki. Sitaki kabisa. Akawa anasema basi hamna shida, tutaongea kesho. Akajilaza pale sasa na yeye tukalala mpaka asubuhi. Jamani, nilikuwa nikimwaza sana muda wote ule pale, mimi nakasirika, nasema hivi kwa nini mimi nilitoka kule nikaja huku? Hivi kumbe ndo mateso nimekuja kuyafuata huku. Mateso kiasi hiki. Ndio hivyo bwana, lakini kulikuwa hakuna kitu kingine cha kufanya kwa sababu tayari mimi nilikuwa nishakuwa mtu mzima, usichana wangu ulikuwa umetolewa. Ilifika asubuhi pale tukaondoka tukaenda kwa yule dalali tulipowasiliana naye, sababu hapo kulikuwa na namba nyingine ambayo ndio tulikuwa tunatumia. Tukaenda mpaka kwenye ile nyumba ambayo aliyokuwa ametuonyesha. Ilikuwa ni nyumba nzuri tu, chumba kizuri, tukakipokea pale, tukaingia. Tukakaa pale sasa, akasema bwana hapa kitu cha msingi tukatafuta angalau godoro, shuka nazo hizi ambazo nilitoka nazo kule. Kanunua godoro bwana, tukaliweka godoro pale. Ikawa sasa hapo kuanzia siku hiyo ndo mahali tunategemewa tukae. Shalipia hela pale, kila kitu ndani. Nimetulia hapo tunalala chini. Akaniambia bwana wewe tulia hapa, mimi ngoja nitoke nikaangalie vitu fulani hapa afu nakuja. Nikamwambia usichelewe, afu umeniumiza wewe. Akaniambia hayo bwana, hayo ya usiku achana nayo, pole. Kwanga kuletea zawadi. Nikamwambia poa. Basi akatoka pale akaenda zake huko. Akarudi kurudi, alikuwa amekuja amenibebea apple, afu amenibebea ice cream, amenibebea yani vitu hela Zube. Jamani mimi Zuberi stop sahau jamani. Pamoja na mambo mengine yote ambayo niliyopitia, lakini Zuberi sitakuja kumsahau bila kujali kwamba ni nini kilitokea baadaye. Basi akawa amelikuja pale, amekuja na sufuria tatu, amekuja na jiko la gesi, amekuja na mazaka kibao. Akasema pale sasa ndio hivyo vitu sasa hapo hapo bwana, sasa hivi tunapika hapa hapa. Mimi kazi yangu ni ufundi, hiyo haina shida. Begi langu liko hapo. Simu nitaanza kutengeneza huku huku. Nitaanza kuzitengeneza tu hata nikiwa nimesimama mahali. Nikishaanza hapo tayari siku zinavyoenda watanizoea na ndio yatakuwa ndo maisha yetu tunaendelea kuyaishi. Wewe nitakutafutia kazi, utaanza kufanya. Tutakuwa tumeanza maisha yetu. Tukishaka kidogo huku tutarudi kule. Watakuwa wamesahau, wamesamehe, basi tunarudi kule sasa ili kuweza kufanya nini? Ili tuweze kufunga ndoa. Nikamwambia okay, hamna shida. Kwa hiyo bwana ndo tukaanza maisha yetu hapo sasa siku hiyo. Kule nyumbani mama usiku ule wa kuamkia siku ile ya kulala alikuwa anahangaika sana namna ya kunipata, lakini ndo hivyo haikupatikana. Mpaka inafika saa 6 za usiku anapigiana simu na Timo, lakini Kila mmoja alikuwa anamweleza mwenzake kwamba hana taarifa zozote. Asubuhi na mapema Timu alirudi pale nyumbani. Alikuja pale nyumbani kwetu kuniulizia. Mama akamwambia, jamani, hapa nilipo kichwa kinaniuma, nimechanganyikiwa, nimevurugikiwa, yani sijui naanzia wapi namalizia wapi. Vipi lakini huyo kaka ambaye uliokuwa unasema kwamba yule Zuberi, yeye yupo? Nimepitia pale kwake bado hajafungua, lakini hata kama pakifunguliwa ngoja tutaangalia, kwa sababu hata jana palifunguliwa lakini yeye mwenyewe hakuwepo. Na ndio maana nikaanza kutilia mashaka kwa sababu nilikuwa naona wana ukaribu. Basi labda tuendelee kusubiri mpaka baadaye. Natamani tu hata kama wawe wapo wote, ila sije akawa jamani kuna jambo baya limempata mwanangu. Mama, mimi kwa asilimia kubwa naamini watakuwa wako wote. Na yule kijana mama, mimi sijakwambia, lakini juzi nilimpiga sana nilipomkuta akiwa na Leila. Ulimpiga? Ya, nilimpiga sana kwa sababu niliona kabisa kwamba anamchezea Leila, alafu atakuja amharibie maisha yake. Wewe, kwa hiyo kumbe ulianzisha vurugu? Nilimpiga sana na naamini hata sasa hivi bado hajapona kwa sababu nilimuumiza. Sasa sijajua kwamba baada ya pale ni nini kimetokea. Ngoja baadaye nikienda nitauliza pale, alafu nafikiri mambo mengine tutayajua baada ya kujua. Ikitokea hayupo pale bado, kwa sababu niliambiwa kwamba amesafiri. Nataka nifike pale niulize, kwa sababu ninajua hawezi akawepo, kwa sababu niliambiwa amesafiri na hawezi kurudi leo au kesho. Kwa hiyo nataka niulize nijue tu kwamba ameenda wapi. Mama akasema sawa. Basi wakawa wamekubaliana. Ikufika mida ya saa 5 Timu akaenda mpaka pale kazini kwa Zuberi pale, akaulizia pale. Sasa kwa bahati nzuri ambacho tulichokifanya ni kwamba Timu Zube alikuwa amedanganya kwamba anaenda sehemu nyingine, lakini hakwenda huko, tukaenda naye sehemu nyingine. Yaani ni njia ambayo unapotezwa direction kabisa. Yaani kabisa kabisa. Yaani sawa sana uko Moshi mjini pale, alafu mtu akwambia kwamba anaenda Arusha, alafu mwisho wa siku kumbe anaenda Dar es Salaam. Maana yake hata umfuatilie namna gani huwezi kumpata. Ndo kama ilivyokuwa, alidanganya yule kijana ambaye alikuwa amemwacha ofisi pale. Sasa alipofika pale akauliza taarifa, akapewa taarifa ambazo yule kijana aliyeachwa pale kazini anazijua, lakini hazikuwa taarifa sahihi. Akauliza pale aliondoka na mtu, akasema hapana, aliondoka mwenyewe. Akauliza kila taarifa ambayo ni muhimu, akapata taarifa ambazo ni uongo zilizochanganyikana na ukweli kidogo. Akarudi akamweleza mama kwamba jamani, hawa watu watakuwa wako pamoja, japokuwa sina majibu kutoka kwa mtu yeyote hajaniambia, lakini tukio la huyu Leila kutokuonekana hapa na wakati huo huo yule naye hayupo, alafu juzi jinsi lilivyotokea mpaka nikampiga yule kijana, itakuwa wako wote tu, hakuna namna, itakuwa wako wote lazima. Sasa pale mama akajua kabisa kwamba hapa swala ni moja, inabidi aende kule mpaka nyumbani kwa kina Zuberi ili aweze kuulizia kuhusu nini, kuhusiana na Zuberi kwamba yuko wapi. Zuberi yeye alikuwa anakaa kata nyingine ya mbali kidogo, nyumbani ambapo ndipo mahali ambapo nyumbani walipo, nyumbani kwao, japo yeye alikuwa yuko pale jirani kwetu, lakini wazazi wake mahali walipokuwa. Ni bahati nzuri kwamba walikuwa wanafahamiana. Mzazi wangu mimi na mama yake Zube walikuwa wanafahamiana. Sio kuzoeana, lakini kidogo walikuwa wanafahamiana, walikuwa na idea. Mama akatoka pale, huyo akaenda mpaka kule, akaanza kuulizia, akamwambia jamani, sisi hajatuambia chochote. Hajatuambia chochote kama kuna mahali anaenda, kama hayupo hapa hatujui. Kwa hiyo kama mama ndo nguvu ndo speed yake ya kunitafuta na imegonga mwamba kule kwa upande kupitia kwa kina mama yake Zuberi. Hapo labda muulize marafiki zake wa karibu. Marafiki zake wa karibu ndo wale pale kazini na wao wamedanganywa.
Timo ilimpanda kichwani hasira sana. Akasema sasa hapa dawa ni kufata huko huko. Akaenda wilaya nyingine tofauti na mahali ambapo sisi tulikuwa tumeenda. Akaanza kuulizia huku na kule, kutafuta kwa mbinu hizi za huku na kule, lakini wapi? Hakupata taarifa zozote kuhusu sisi. Siku moja, ni akili kubwa sana kwa kweli ilitumika. Lakini basi tu. Nilisema sasa hapa kwa sababu tushakaa zaidi ya mwezi mzima, ngoja niweke laini yangu, kuna mtu niangalie namba yake haraka sana, nihamishe niweke kwenye laini nyingine alafu nimcheki. Nilikuwa nataka nicheki mtu mwingine tu ambaye ili niweze kuwa na namba yake. Ile naingiza laini yangu hivi, hapo hapo nikakuta message inaingia. Leila, mama yako ni mgonjwa amezidiwa. Kama ukichelewa unaweza usimuone tena mama yako. Msikilizaji, message ile iliupasua moyo wangu. Kwanza nilikuwa najiuliza ile message ni ya lini? Ile message ni ya lini kwanza? Kwa sababu kama message itakuwa ni ya kipindi kile nilipotoroka, maana yake mama yangu mpaka sasa hivi inawezekana nikawa siko naye tena duniani. Itakuwa sipo na mama yangu tena. Nikaiangalia pale nikakuta zinaingia message nyingi nyingi. Kidogo pale pale nikaona message nyingine ambayo iliyonifanya nielewe vizuri. Ikaniambia kuanzia leo hii tarehe, akataja tarehe ile ile. Akaniambia kuanzia leo hii tarehe hii hapa, akataja tarehe ile ile siku ile. Yaani mpaka leo kufikia leo ndio mama yako kidogo anaanza kuangalia. Lakini kuanzia tarehe, akataja tarehe za wiki mbili kabla. Akaniambia hizi tarehe zote hizi mama yako alikuwa yuko hoi, hawezi hata kuongea, hata macho hayafunguki. Lakini leo tarehe hii hapa ndo angalau ameweza kuangalia. Jamani, unajua niliogopa. Nikasema kumbe mama yangu ndo kipindi hiki hiki anaumwa. Namba ile sikujua kwamba ile namba ilikuwa inatoka kwa nani. Sikujua kwamba ile namba ni ya nani. Nikawaza sasa nimuulize we nani au nifanyeje? Nikamuuliza nani wewe? Kwa njia ya message akaniambia mimi ni jirani yako hapa. Mama yako hali yake sio nzuri kwa kweli. Kama una uwezo wa kuja kumuona, njoo umuone. Kama Mwenyezi Mungu atasaidia aweze kuwepo kuendelea kuwa na wewe sawa, lakini njoo umuone kwa sababu hali yake inatilia mashaka sana. Mungu wangu. Msikilizaji, wajua nilipasukwa moyo. Nikasema sasa hapa ndo wakati wa kukamatika. How can I stop to go to my mom while she's sick? Ninawezaje kuacha kwenda kwa mamangu na wakati mamangu anaumwa? Pale sasa nikasema hapa kama ni ulimbo nimekamatika. Kama ni mtego nimetegewa, hapa nimezama mzima mzima. Wakati huo Zube alikuwa hayupo. Alikuwa kaenda zake mishemishe. Nikajaribu kumtafuta kwa namba yangu ile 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 ambayo ilikuwa ya zamani, hadi akashangaa. Akaniambia, akapokea afu akaniambia, vipi mbona umerudisha hii line unaitumia? Nikamwambia wewe njoo huko nyumbani, mamangu anaumwa. Wewe mamako anaumwa nani? Nikakwambia njoo bwana huku. Nikakata simu pale pale. Ni kama na yeye kule alipo nilikuwa nimemwamsha fulani hivi. Haraka sana, muda haukupita akaja pale nyumbani. Nikamwambia sikiliza wewe, nimetumia message hapa kwamba mamangu anaumwa, yuko hali mbaya, nahitaji niende kwa mama yangu. Akaniambia sasa wewe hebu sikiliza, unaendaje kwa mama alafu sasa mambo tuliyoongea sasa huko yatakuwaje? Si tulikubaliana kwamba wewe Zuberi, naomba tuelewane, nataka niende kwa mama yangu. Mama yangu anaumwa, naambiwa yuko hoi, hata kuongea hawezi, alafu unaniambia. Nikaanza kumchenchia pale wewe. Akaniambia basi sasa sikiliza nikwambie basi. Unajua ndo tumefika huku, hatuna hata miezi miwili. Kwa hiyo tungetulia kidogo, ingependeza, kwa sababu sasa tukirudi kule, si unajua maadui zetu wanaweza wakaendelea kuleta mambo haya na yale tena, si unajua? Na naogopa mimi sana kukupoteza Leila. Nisikilize Zuberi, hapo nyumbani kwetu sio mbali, 3,000 tu. 3,000 tu. Tumefika, hakuna issue ya nauli, sio shida wala kitu chochote kile. Mama yangu anaumwa, nahitaji nikamuone. Hivi unajua uchungu wa mama? Mimi pale nikaanza kulia. Nikaanza kulia. Unajua nina machungu sana. Nimeambia mama yangu anaumwa. We, hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza mimi kama kusikia mama yangu anaumia, anapata shida yoyote. Nikamwambia twende nyumbani, na kama wewe huendi, mimi ninaondoka. Akasema siwezi kukuacha uende mwenyewe. Nikikuacha ukienda mwenyewe ndo maadui zetu watapata urahisi sana wa kukukamata. Lazima twende wote. Nikamwambia lakini bora ungebaki. Timo ikitokea akikuona alafu akawa bado ana shida na mimi, linaweza likatokea la kutokea. Timo, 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 Timo kwani mtu gani bwana? Kwani dhambi mimi namuogopa Timo? Wewe ukumbuke jinsi ambavyo alivyokuletea vurugu siku ile akakuumiza. Nisikilize, yule aliniotea tu. Kwani mimi ananitisha yule? Mimi naenda mimi mwenyewe naweza kupambana na yeye vizuri tu, na sipokaa vizuri na mudu na mkalisha chini anatulia vizuri. Sitaki kabisa ujinga kabisa. Linapokuja swala la kukulinda wewe, mimi nageuka mbogo. Twende wote uone. Twende tukamjulie mama hali na tunamaliza kila kitu huko huko. Watufungisha tando ya mkeka tuondoke. Makubwa. Haya, twende. Twende nyumbani sasa. Pale sasa ilibidi tujiandae ili tuweze kurudi nyumbani kwetu, kwa sababu mama yangu anaumwa. Mimi pamoja na Zube tulijiandaa pale, mambo hayakuwa mengi sana. Tukachukua vitu kidogo pale kwenye begi huyo, tukarudi zetu nyumbani. Nilipofika pale moja kwa moja nilienda mpaka hospitali ambayo niliambiwa kwamba ndipo mahali mama yangu alipo. Nilipofika pale nikaangalia, nikamwona mama huyu hapa. Mama yuko hoi, hawezi kuongea. Jicho linanyanyuka kwa shida. Mtu aliyeko karibu na yeye kwenye kitanda kile niliyemuona alikuwa ni Timo. Nikasema Mungu wangu. Nikamwambia Timo, nakushukuru sana kwa kumjali mama yangu. Sasa Timo kwanza alivyoniona mimi naongea vile, akanirukia pale, akanikumbatia, akaniwao pale pale na kunipiga busu pale pale. Nilijikuta nikishusha machozi. Nililia sana, na wakati huo Zube yuko pembeni amesimama, sababu ndiye tuliyekuwa tumeingia naye pale ili tuweze kwenda kumwangalia mama. Zube amebaki tu anaangalia hivi. Timo akawa amenikumbatia kwa nguvu na mimi nikamkumbatia pale, kwa sababu kwanza nilifurahi jinsi ambavyo alivyofanya kumjali mama yangu. Yaani yuko na mama yangu pembeni pale muda ule tayari. Nesi akawa aliyekuwa pale, aliyekuwa anapita pale akasema, jamani, hebu lakini wewe dada nikuulize, huyu si ni mama yako? Nikamwambia ndio, huyu ni mama yangu. Kwa kweli hali yake inaendelea vizuri. Nikamwambia kwani mama yangu shida yake ni nini? Akasema mama yako bwana ni pressure. Pressure ndio ambayo imemuumiza sana mama yako. Ndio kitu kilichomzidia. Hakuna kitu kingine kikubwa. Pressure ndio ambayo imemsumbua sana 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 mama yako kwa kipindi chote. Lakini hebu ngoja. Akanifukuza, akanisogeza pembeni akaniambia, yule kaka pale ni ndugu yako wa tumbo moja au ni nani yenu? Nikamwambia hapana, yule sio kaka wa tumbo moja. Ni nani wenu? Anamuhitaji mama yako. Nikamwambia yule ni rafiki tu, ni rafiki yetu tu, ni rafiki wa mama, ni rafiki yangu kama hivyo. Hebu sema vizuri. Nikamwambia ndo hivyo. Anasema jamani, yule kaka ana upendo. Unajua hakuna mtu ambaye anayekaa hapa hospitali mara nyingi kama yule kaka. Kila baada ya dakika ngapi yupo. Sijui hata kazi zake anafanya saa ngapi. Kila saa yupo. Nilipomuuliza akasema kwamba huyu mama ana mtoto wa kike ambaye huyu mtoto wa kike hajulikani alipo. Sasa ni wewe ndo ambaye ulikuwa umetoroka? Nikamwambia ndio, ni mimi ambaye sikuwepo. Akaniambia sasa kwa nini ulitoroka? Nikamwambia hayo tuachane nayo bwana nesi. Hebu niambie mama yangu anaendeleaje? Akaniambia mama yako bwana ni kama unavyomuona na sasa hivi kidogo afadhali anaendelea vizuri. Lakini mimi naongea kuhusu huyu kaka. Jamani, huyu kaka ana upendo jamani. Huyu kaka anajua kujali. Sasa unajua nikiangalia, nikimuuliza haniambii kwamba mama yako ni mke wake. Alafu sasa nikiangalia hata hawaendani umri. Naona mama yako ni mkubwa ukilinganisha na yeye. Lakini nikasema vijana wa mjini bwana, Anaweza akawa na mtu wake tu hivyo hivyo, hata kama ni mkubwa kwake. Sasa kila nikijaribu kuongea naye ili nijue kwamba ni ndugu kivipi, naona hamna undugu wote unaokuja. Ndio maana nimeona nikuulize. Sababu nimeona wewe unamfahamu, nimeona jinsi mlivyokumbatiana hapa. Jamani, huyu kaka ana upendo. Yule nesi jinsi alivyokuwa anaongea ni kama vile alikuwa anampromote Timo kwangu. Timo nilijikuta nikimuongezea nafasi kubwa sana katika moyo wangu kwa jinsi ambavyo yule nesi alivyokuwa anaongea. Akasema wiki mbili zote hizi ambazo hapa mama yako yuko hapa, yeye ndo alikuwa yuko karibu na yeye kila wakati. Kuna majirani walikuja hapa lakini hawakumaliza hata muda gani anakuja na kuondoka. Lakini huyu kaka muda wote. Unajua nilimpenda Timo kwa mara nyingine kubwa. Yaani sasa hapo sijai kumpenda kwanza kwa kiwango hicho. Nilijikuta nikiwa nampenda sana Timo wewe. Nilimpenda na kumpenda tena. Yaani anakaa na mama yangu na anamjali kiasi kwamba mpaka watu wa pembeni wanaona. Basi bana, tulifika pale katika kitanda cha mama, nikajaribu kumpungia mama mkono angalau ili ani. Basi mamangu akawa tu amegandisha jicho lake hivi ameangalia, hawezi kunyanyua mdomo. Ah jamani. Unajua hadi chozi lilianza kunitoka. Timo akanishika mkono akaniambia hebu twende nje kwanza. Tukatoka nje hapo. Zube akasimama tu. Twende nje. Tukaenda mpaka kwa nje kidogo, akaniambia hivi unajua unaweza ukamuua mama yako? Nikamuuliza kumuua kwa sababu gani? Ulikuwa wapi? Umeendaje kiasi kwamba hali ya mama yako imeanza kuwa mbaya? Mama yako anasema hajawahi kuwa na pressure, lakini kwa mara ya kwanza pressure imemshika kwa hali kubwa kiasi hiki ambapo tunamlaza wodini zaidi ya wiki mbili. Hivi Leila, umechoka kuishi na mama yako? Umechoka kuishi na mama yako? Unajua wewe ndo mtoto pekee. Wewe ndo mtoto pekee kwa mama yako. Haya, kwa hiyo wewe huyo mshenzi hapo huyo ndo ambaye aliyekuwa anakupa kichwa mpaka ukaamua kuondoka na kumwacha mamako. Angalia hali iliyompata sasa. Wewe, yule ni mpenzi wangu, sio yule, sio mshenzi na wala sio fala kama unavyofikiri. Afu wewe nitakutandika makofi tena hapa kwa mara nyingine. Si unanijua vizuri? Kwa nini unataka kumuua mama yako? Eh? Kwa nini unataka kumuua mama yako? Huyo mjinga huyo anaweza akakupeleka wapi huyo? Anaweza akakufikisha wapi huyo? Atakufikisha wapi huyo? Tofauti na kukuongezea matatizo. Haya, mama yako yule pale sasa. Na yani sijui nikwambieje Leila. Leila, unafikirije lakini? Hivi ulikosa kitu gani ukiwa karibu na mimi mpaka ukaamua kutoroka? Haya, mama yako akifa unamfanyaje? Namuombea Mungu kwanza asije akafariki dunia. Namuombea sana. Nikamwambia Timo, hayo maneno mengine sio ya kuongea. Hayo maneno mengine sio ya kuongea. Mimi mwenyewe nina mauchungu na mama yangu. Nina mauchungu na mama yangu. Naomba usiongee hayo maneno kuhusu sui mama yangu akifa. Futa hiyo kauli kwanza, usije ukaongea hata siku moja. Usiongee maneno ya ajabu kama hayo. Kukaa na mamangu hapa siku zote haikufanyi uwe na haki ya kuongea maneno ya ajabu ajabu kama hayo. I love my mom. Leila. Leila. Asemaje? Najua machungu ambayo unayokuwa nayo. Samahani sana kama nimeongea vibaya. Naomba unisamehe sana. Lakini tafakari sana kuhusu afya ya mama yako. Muda wote unapotaka kufanya maamuzi, mkumbuke sana mama yako. Mfikiri sana mama yako muda wote unapotaka kufanya maamuzi. Mimi kwa wakati huu tunapoongea sina neno kubwa sana la kuongea kwa sababu mama yako bado yuko kitandani. Ikiwa mama yako angekuwa amenyanyuka, yupo anatembea, yuko nyumbani, nafikiri ungenielewa vizuri upande wangu wa pili. Uelewe namna ambavyo niko serious ninapohitaji jambo langu. Sipendi kuona mtu au kitu chochote kinachopita mbele yangu na kuzuia jambo langu.
Ni kwa sababu tu mama yuko kitandani. Siwezi kufanya maamuzi mengine yoyote yale ambayo inawezekana mama akiyasikia yakamzidishia hali yake kuwa mbaya zaidi, badala ya kupona akapata hali mbaya zaidi na inaweza ikamsababishia matatizo makubwa zaidi. Mimi namwombea mama kwanza apone. Na kama wewe umekuja kumwangalia mama yako, basi mama yako ndo yule pale. Akishapona nitarudi sasa kwenye mstari ambao ninauhitaji na nitaanza kuongea mambo ambayo ninayostahili kuongea na kufanya yale ambayo ninastahili kufanya. Kitu kimoja ninachokwambia, bila kujali mambo yoyote yaliyotokea, hii kauli lazima nikwambie. Kaa mbali na huyo mwanadamu wako unayemuona unampenda huyo. Zuberi, nimepata jina lake, anaitwa. Huwezi kujua ni namna gani sisi tumeteseka kiasi kikubwa kuhangaika kukutafuta. Najua yeye ndo anakupa kichwa. Kama unampenda sana na kama unamtakia maisha marefu na amani, maisha yenye upendo na faraja kila wakati, kaa mbali na yeye. Usijisogeze sogeze sana kwake. Na kama hujaelewa maneno ninayokuambia, utakuja kuyaelewa baada ya mama kuzinduka, ashuke awe anatembea kwa mikono yake anakula chakula. Hapo ndipo utakapoelewa. Subiri mama yako anyanyuke hapo uone. Kwa hiyo umenuia kumfanya kitu kibaya Zuberi, si ndivyo? Afu hebu sikiliza, hebu njoo hapa, njoo. Bana wewe. Timo si akanishika akanivuta tena sehemu ya korido kidogo hivi, sehemu ya uchochoro fulani hivi kwenye hospitali ile. Akaanza kunifuta machozi kwa kutumia mikono yake. Afu akaanza kunipiga mabusu pale pale. Nyie. Unajua nilichoka. Anipiga mabusu pale pale bila kujali kama kuna watu pengine watakuwa wanamuona au vipi. Akawa ananipiga mabusu pale kwa nguvu. Wa, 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 wa. Nilisikia hali ya upendo ambayo iliyokuwa ipo kwa Timo. Alinikumbatia pale pale. Na yeye kwa sababu alikuwa ni mrefu kwangu kidogo, sikio langu lilikuwa liko katika kifua chake. Nilisikia jinsi ambavyo mapigo yake ya moyo yalivyokuwa yanaenda. Nilisikia jinsi ambavyo mapigo yake ya moyo yalikuwa yanatoa taarifa ya jinsi ambavyo anavyonipenda Timo. Haya sasa nilikuwa nimeingia kwenye uwanja mwingine. Pale pale akaniambia, nakupenda sana na siko tayari kukupoteza kwa namna yoyote. Haijalishi umekaa na nani, haijalishi ulikuwa na nani. Elewa tu kwamba wewe ni mpenzi wangu, wewe ni mke wangu. Nilichoka, nilishindwa cha kufanya. Nikabaki tu nimelala kwenye kifua chake, nimejilaza kwenye kifua chake akiwa amesimama. Akanigeuza shavu langu tena akalipiga busu. Akaniambia, Leila, nakupenda sana. Nilishaongea na mama kuhusu lile deni lenu. Nilishalifuta lile deni lenu. Na ile pesa yote ambayo mliokuwa mmeikusanya nimeichukua na nitakuja kuifanyia kitu kwa ajili yenu kimsaidie mama pale nyumbani. Nitachanganya na hela yangu nyingine ili kusudi niweze kuwafanyia kitu kimoja ambacho kitamsaidia mama yako pale nyumbani. Nikamwambia asante sana kwa kunisamehe deni. Usiwaze. Nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda sana Leila. Nashukuru. Nashukuru pia kwa jinsi ambavyo ulivyokaa na mama yangu kwa kipindi chote hicho. Nakushukuru sana Timo. Nataka nikuahidi kwamba Mwenyezi Mungu tu atakulipa. Hebu ongea ulichokuwa unataka kuongea. Hapana, nilitaka kuongea hivyo hivyo kwamba Mwenyezi Mungu atakulipa kwa wema wako ambao uliotutendea, uliomtendea mama yangu. Naamini Mungu atamjalia mama yangu atazinduka na mambo mengine yatakaa sawa. Leila, Hakuna mambo ambayo yatakayokuja kukaa sawa ikiwa utaendelea kumng'ang'ania huyo kiumbe wako. Mambo ili yaweze kuwa sawa ni wewe uweze kuwa pamoja na mimi. Kipigo ambacho nilichompa siku ile hakukielewa. Lakini naomba nisiongee maneno mengi kwa sababu mama bado ni mgonjwa. Ngoja mimi nitekeleze jukumu la kuhakikisha kwamba mama anazinduka, anatembea, anakuwa salama. Nahitaji nimfungulie mama biashara pale nyumbani. Mama anahitaji awe salama kabisa. Baada ya hapo, hao viumbe wengine nitajua ni nini cha kufanya. Nyie. Unajua Timo alijua kunibeba moyo wangu na kuweka juu juu. Sasa mtu anasema tena anaonyesha upendo mkubwa sana kwa mama yangu kiasi kile. Mara hapo hapo anasema anataka mfungulie biashara. Anataka nini? Sasa upendo wote ule ambao anaoonyesha kwa mama yangu si ni kama ulimbo mkubwa sana ambao anaotumia kwa ajili ya kuninasa mimi. Haya, wakati huo sasa mimi tayari nilikuwa upendo wangu nimeupeleka tena, nimeurudisha kwa Timo. Timo ambaye kiukweli sijawahi kumpenda sana, ni kweli nishawahi kumtamani fulani hivi kuwa naye, lakini ni kipindi ambapo tuseme sikudumu yoyote kwa sababu hata yeye mwenyewe sikumwambia kama nilikuwa namuelewa. Ushaona eh? Sasa kipindi chote hicho moyo wangu umempenda sana Timo, na bado mimi niko na Zube, na Zuberi tumekubaliana kwamba tunapaswa baada ya mama yangu kupona niweze kufunga ndoa na yeye. Nifunge ndoa na yeye, alafu tuendelee tujue tunarudi kuishi kule tulipokuwa au tunarudi kuishi pale pale. Nilimwambia basi poa, ngoja mimi nirudi nikakae na mama. Akaniambia tunaenda wote. Tulitoka pale kwenye mahali ambapo alipokuwa amejibanza, tulipokuwa tumejibanza akiwa ananipigia mabusu yake pale, tukaanza kurudi sasa kwenye wodi ambapo mama alipokuwa. Tulipokuwa tunapita, tulimpita Zube akiwa amekaa kwenye viti vya watu ambapo wanapokuwa wanakaa wakiwa wanasubiri kuingia kwa wagonjwa na nini, alikuwa amekaa pale. Tukaongozana mimi na Timo kuelekea kule mahali ambapo mama alipo. Kuingia pale ndani nilishangaa sababu nilimkuta mama yangu akiwa ana furaha ambayo sio ya kawaida. Nilimuona kabisa mama anaanza kuongea ongea. Sawa ya, Leila, Leila. Nesi mmoja akasema, jamani, unajua wewe ndio ulikuwa unamuumiza mama yako. Kweli mama yako sasa hivi anaanza kutoa sauti, anaanza kuongea. Mama yako amefurahi kwa sababu macho yake yalikuwa yanaona, amekuona na amesikia sauti yako. Sasa hivi angalia jinsi ambavyo mama yako anapona kwa haraka. Hii nafuu ambayo anaipata mama yako kwa spidi hii sijawahi kuiona. Mimi nimekaa naye na muuguza siku zote, sijawahi kuona spidi kubwa kama hii. Kweli bwana, mama yangu niliona hali yake ikizidi kuwa nzuri. Mtu wa karibu wakati huo wa karibu na mama yangu ni Timo. Alafu Zube tulishakubaliana tufunge ndoa. Jamani, nafanyaje hapo msikilizaji? Ungekuwa wewe ungefanyaje? Unaendelea kwenda na Zuberi au unaondoka na Timo ambaye anaonyesha upendo kwako na kwa familia yako, au unaondoka na Zuberi? Haya bwana, mimi nategemea mtatoa maoni yenu hapo kama ungekuwa wewe ungefanyaje. Takuja kuendeleza kwa sababu kiukweli mbele panaonekana kama pana mwanga, lakini mbele pana giza. Tukutane katika sehemu inayofuata. Sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 4 eti. Wana makala simulizi, tukutane katika sehemu ya 4. Bye bye.